Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's another beautiful day, another beautiful hustling. Mishe lazima ziendelee ili tuweze kupata 100 200 na maisha mengine yaendelee. Na I hope siku yako itakuwa iko fresh kabisa. Welcome back again kwenye show letu la Kibabe. Hii ni Mwendokasi TV. Kama kawaida yetu tumekuwa tuna story nyingi ambazo tumekuwa tukikuletea mara kwa mara. Na tuko na story ambayo inamuhusu Madam Sepenga, Tanzanian sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu. Wema anasema ameamua kubadilika. I don't know wewe utamfikiriaje au wewe una mawazo gani katika hii neno la Wema la kusema ameamua kubadilika, ila wewe ni shabiki yake mkubwa, umekuwa ukimfuatilia, yaweza kuwa unamfahamu toka alipotoka kwenye Miss Tanzania up to now. Unaweza ukawa una la kusema. Unajua siku zote tumeambiwa kwamba wanaokufahamu vizuri ni wale wanaokuona, yaani ambaye anajua mtembeo wako si wewe ambaye unatembea. Anayejua mtembeo wako ni yule anayekutazama wakati unatembea. So vitu kama hivi vipo katika maisha yetu kulingana na namna ambavyo watu wanatuona. Maybe wewe ambaye unatazama sasa hivi YouTube channel yetu na unatazama story ya Wema, ukawa unamjua Wema zaidi ya Wema anavyojifahamu. Liko wazi dhahiri shahiri, kuna muda mwingine tunahisi tunajifahamu sana, lakini kumbe jamii ambayo tunaishi nayo ndio inatufahamu kuzidi sisi. So waweza kuwa msaada kwa Wema ni namna gani anaweza karekebisha vitu viwili vitatu na maisha mengine akaendelea. So jana kuna kitu alizungumza, akasema yeye kwa upande wake ameamua kubadilika na anahitaji kubadilika na atasimama kama Wema. Si mara ya kwanza Wema kusema amebadilika na atasimama yeye kama yeye kuweza kufanya vitu vikubwa. Nakumbuka actually hata kipindi kile ametoka kwa yule future husband baada ya kufungiwa na bodi ya filamu, alisema ameamua kubadilika na anasimama kama Wema, akaomba radhi bodi ya filamu, akaomba radhi BASATA, akaomba radhi kwa ndugu zake, jamaa na marafiki, akamwomba radhi mama yake. Lakini hivi karibuni tena tuliona zile voice notes zilivuja za mama yake akizungumzia Wema kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na kana analaani kile kitendo cha Wema kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na kile kitendo kilimchukiza sana yule mama. Kwa hiyo si mara ya kwanza kusikia vitu kama hivi kwa Wema akisema kwamba ameamua kusimama na ameamua kubadilika, lakini bado tunaendelea kuviona vinafanyika. Sidhani kama mama Wema aliweza kuzungumza vile kama kile kitu hakipo. I think mama labda kuna dalili aliziona au labda amewahi kusikia vitu kama hivyo kwa marafiki wa karibu wa Wema, kwa hiyo ndio maana akazungumza vile. So tunapoona Wema tena anaamua kusema kwamba ameamua kubadilika, na actually hata kipindi kile tulimwona mama alikuwa akilalamika, na kipindi kile aliomba msamaha, akaja tena akasema amebadilika. Sasa hivi tena amerudi kusema amebadilika. Bado watu wanaendelea kutoa judgment zao kusema kwamba Wema, sijui ni lini utabadilika, labda upate mume wa kukuoa na mume mwenyewe akae nganga kweli kweli ili aje kubadilisha kama mume, uingie katika maisha tofauti, labda utaamua kubadilika. So ile kauli watu wengi sana jana kama wamedoubt na kusema no no no, Wema hawezi kubadilika. Wacha nikukumbushe ilikuwaje mpaka Wema akasema hivyo. Tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 2019, na maanisha siku ya Jumatatu, kulikuwa kuna kongamano kubwa sana pale jijini Dar es Salaam Kinondoni. Lilikuwa ni kongamano ambalo lilikuwa linahusu wadau wa filamu. Walikutana wadau wengi wa filamu, waigizaji, watu ambao wanajihusisha na filamu ili kuweza kuzungumza changamoto ambazo zinaikumba tasnia ya filamu, namna gani wanaweza kuzitatua ili tasnia ya filamu nchini Tanzania iweze kupiga hatua kama tasnia ya filamu katika nchi za wenzetu na tuweze kufika mbali, kwa sababu bado Tanzania ni kama tumelala, bado Tanzania ni kama hatujainuka kwa upande wa filamu. Kuna baadhi ya vitu vimekuwa vikitukwamisha. Sasa walikutana baadhi ya wadau ili kuweza kulizungumza, kuyaweka sawa na tuone upande wa filamu pia Tanzania tunavuka hatua. So Wema alisema wrong company ilikuwa inamfanya yeye anazidi kuonekana si lolote si chochote, na kana anaonekana ni kama mtu fulani ambaye hajielewi. Kwa hiyo ameamua kubadilika na anaamua kusimama. Wema alizungumza mengi, lakini kitu kikubwa ambacho watu walikinote ni hicho cha kusema kwamba amekuwa na company ambayo yani ni company fulani kama mbovu hivi, haimsimamishi yeye kama yeye, lakini mwisho siku anaamua kusimama, anaamua kuwa yeye kama yeye, na tutaona kweli mabadiliko kutoka kwake. Lakini baadhi ya watu walianza kujaji wakasema, Wema si wewe tuliokuzoea, tunakujua vizuri A to Z, so huwezi kusema unabadilika eti ulikuwa hivyo kwa wrong company, kwani ulikuwa unalazimishwa kuwa na marafiki yao? Watu wengi walijaji. Lakini dada yake ambaye amewahi kuwa dada yake wa karibu aliyemfanya Wema kama Miss Tanzania anaitwa Mange Kimambi, dada wa taifa. Wema amewahi kukiri mara nyingi Mange ni miongoni mwa watu ambao anawaheshimu. Mange alimpa ujasiri mpaka Wema akaweza kushiriki Miss Tanzania mwaka 2006 na akaweza kushinda. So huwa anamu-appreciate sana, anasema Mange ana mchango mkubwa. Lakini Mange huyu huyu amekuwa akimkosoa sana Wema na kusema kwamba Wema bado ana utoto, na kama akiacha utoto Wema atasimama. Na Mange alirejea kwa mara nyingine tena jana na kuweza kumkosoa Wema kusema kwamba kwa Wema kubadilika Mange aamini na anadhani yani kama Wema atakuja kubadilika, sijui ni nini kitatokea mpaka Wema abadilike. So Mange aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia Mange Kimambi, aliposti ile picha ya Wema alafu akaandika hivi: mimi personal na kutakia mema Wema, lakini hutoweza kupata mafanikio yoyote au hata kubadilika ikiwa utaendelea ku blame other people and not take responsibility. Yani ye kama yeye binafsi anamtakia Wema safari njema kama ataweza kubadilika, lakini anasema hadhani kama Wema ataendelea kubadilika kwa sababu anadharau watu wengine na hawezi kuacha wakafanya majukumu yao, anaona watu wengine kama hawafai. Akaendelea kuandika, wrong company haikukufanya kutwa kuanika mabwana. Akaandika kwamba also wazungu wanasema ndege wanaofanana huruka pamoja. The reason unaendelea kuwa na hao unaowaita wrong company ni sababu ndio watu unaoendana nao kitabia na kimatendo pia. Leo ukiambia uwe rafiki na mtu kama Nancy Sumari, naamini utashindwa urafiki huo, hata wiki hutomaliza naye cause mambo yake na yako hayaendani. Ila ukiambia uwe na urafiki na Auntie Ezekiel, uwi you will be the happy, sababu huyo ndo mtu unaendana naye. Wewe ungekuwa mtu tofauti na hao unaowaita wrong company, msingewezana. It means kwamba alikuwa anamaanisha Wema anaposema kwamba anataka kubadilika sijui nini na nini, amekuwa na marafiki ambao wanamtreat vibaya, lakini ndo watu ambao yuko nao the same. Ndege wanaofanana huruka kwa mara moja, lakini kama uendani na mtu hamwezi kuwa pamoja kirafiki. Akatolea mfano kama mtu kama Nancy Sumari, yeye pia amewahi kuwa Miss Tanzania, akasema ni ngumu sana mtu kama Nancy Sumari kukaa naye hata kwa wiki, urafiki wao hautodumu. Akaendelea kuandika, wewe mwenyewe inabidi ubadilike kwanza. Kitu cha kwanza kikiwa punguza kuishi maisha yako kwa ajili ya Instagram au kutafuta kiki. Kama dada yako nimeweza kupunguza kidogo, hata wewe utaweza. Tatizo lako Wema, you want to maintain ile status ya kuwa the biggest celebrity in Tanzania. Akaendelea kuandika kwamba ila kumbuka kuwa wewe ni biggest celebrity in Tanzania sababu ya maskendo na vituko vyako. Sasa challenge yako naiona mimi ni kwamba unataka kubadilika, ila at the same time unataka kubaki kuwa famous, na wewe ufamous wako ni wa matendo ya kipuuzi. Hapo ndo unapojikuta unafanya ujinga au kiki ili uendelee kuwa famous. You have to choose one thing: kutulia na kuwa celebrity wa kawaida kama kina Zamaradi, au kuendelea na vituko vyako ili uwe kwenye midomo ya watu. Bongo Movie haiwezi kukupa kiki ya kivile, sababu no one watch hizo movie zako za kwenye maapp. So mwisho wa siku, ili usisahaulike, lazima ufanye mambo yako yale yale, aliyeandika Mange, na ni kitu ambacho alikuwa akiendelea kumshauri Wema ili aweze kubadilika, inabidi atoke labda kule awe mtu wa tofauti. Lakini akaendelea kuandika kwamba kitu ambacho kinampa Wema anaendelea kubaki katika status ya watu, watu wanaendelea kumzungumza ni zile skendo zake chafu ambazo anafanya, lakini kuwa celebrity wa kawaida anahisi kama vile labda ule umaarufu wake utapungua. Ametolea mfano mtu kama Zamaradi. Tunafahamu kwamba Zamaradi ni mtu ambaye Tanzania anajulikana kulingana na karia yake ya uandishi wa habari na utangazaji, lakini pia Zama amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akishauri mambo mengi kwa wanawake na hata wanaume pia. Zama pia umaarufu wake mkubwa ulizidi baada ya kuzaa na marehemu aliyekuwa mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi kutoka Clouds Media Group, Mr. Ruge Mutahaba. Pia umaarufu wa Zama ulizidi kukua pale. Lakini haya yote yanakuwa yanaendelea. Zama sasa hivi ni mke wa mtu, ana watoto watatu sasa, watoto wawili ambao aliwahi kuzaa na Ruge na mtoto mmoja ambaye alizaa na yule bwana Shaban. Ila Zama ameendelea kubaki kuwa celebrity na watu wanamheshimu, lakini hafanyi skendo chafu. I mean, ndipo maana ya Mange ilikuwa ikimgusa Wema kwamba wapo watu kama kina Zama ila hawafanyi skendo chafu na maisha yao yanaendelea. So kama Wema ataamua kubadilika awe celebrity wa kawaida, ila Wema hawezi kumaintain huko alichokuwa kikimaanisha Mange, kwa sababu yeye ili aendelee kuwa maarufu inabidi aendelee kufanya zile skendo zake sijui na nini. Mange kaendelea kuandika akasema, for a short time ulicharuka na mambo ya duka ukawa busy, ila umeshindwa, umerudi kwenye life yako. The best thing you did, although watu walikucheka, was moving back home with your mother. Pale ndo maisha yako yangebadilika na ungerudi on track, ila ukaona unashindwa kufanya mabangi yako na kuwa na hao wrong company ukiwa kwa mama yako. Sasa unaishi hotelini ili tu uwe free kufanya ujinga. Unatoa naniliu aziifu ni mtu ambaye yuko on the right track. Go back home to your mom And start there. Inaonekana Wema kuna kipindi aliamua kurudi nyumbani kuishi na mama yake. Ni kitu ambacho amekiandika Mange, na anasema kama angeendelea kuishi kwa mama yake pale labda angekuwa bora na angebadilika kama ambavyo yeye anahitaji kubadilika, lakini ameona kile kitendo kuishi na mama yake kama mama yake labda angekuwa na mbana. So kwa sasa hivi anaishi hotelini na anaendelea kuvuta bangi zake kwa mujibu wa maneno ya Mange ambavyo amesema kwamba aliona kwamba alirudi kwa mama yake na akaendelea kuishi na mama yake. Maisha kidogo yalianza kubadilika, tukamuona kipindi kile Wema amekuwa na duka ile Little Sweetheart, akawa anafanya biashara. Wema akachange kidogo, na ndipo pale ambapo alichange na mwili pia. Kwa hiyo ameona kama vile mama anambana, kwa hiyo akaamua tena kumove kutoka nyumbani, ameenda kuishi hotelini. Ni kauli ambayo Mange ameiandika hapo kupitia caption yake. Kwa hiyo pia bado inaonekana kubadilika kwa Wema itachukua muda, kwa sababu yupo mbali na mama yake, na mama yake ndio maana labda amekuwa akiendelea kulaumu kwamba Wema anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kitu ambacho si kizuri na ni vitendo ambavyo watu wengi vimekuwa vikiwaumiza, na wengi kama vile walitema cheche zao baada ya ile voice note ya mama Wema kusema kwamba wrong company ndo inampoteza Wema. Wema pia amekiri kusema kwamba wrong company ndo inamfikisha hapo. Yani hana marafiki wale ambao watamjenga, ni company labda ya kwenda kunywa mapombe, kwenda huku kufanya huku, hajana na company nzuri. Lakini mbona Wema company yake ni ile ile ya kila siku? Ni company gani labda ambao anahitaji itaweza kumbadilisha tumpate Wema mwingine yule ambaye ataacha huo utoto ambao anausema inakuamua kubadilika? Tunamuona akihang sana na yule ambaye yeye anamuita ni personal secretary wake, anakwenda kwa jina la Neema Ndepanya. Neema pia ni kama mtu ambaye amekuwa akimsimamia katika movie zake na ni director wa movie zake, lakini Neema ni mtu ambaye kwa kumwangalia tu ni mtu ambaye anaonekana ana heshima zake, anajiheshimu. Toka nimemfahamu na kufuatilia filamu zake, sijawahi kuona skendo ya Neema Ndepanya katika mitandao, labda amekaa uchi, amemposti bwana, amefanya nini, ni tofauti. Lakini pia mtu mwingine ambaye tulikuwa tumeona katika kampani yake ni hao kina Petmani wa Kuache, kina Diana Kimaro ambaye pia tuliambiwa ndiye alikuwa akijihusisha naye katika mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo bado alikuwa na kampani ya kina Aunty Ezekiel, ingawa tuliambiwa pia Aunty Ezekiel kwa sasa hivi hawako sawa kutokana na Diana Kimaro kama vile alipitisha figisu figisu mbili tatu wakawa hawaelewani. Lakini kampani yake ya miaka yote, kama kuna watu wanapungua, anapunguaga mmoja, lakini ataongezeka mwingine, na anayeongezeka anakuja. Sijui kama huwa anaongeza kitu kwa Wema au anaendelea kumfanya Wema yule yule. That's why anasema anakuwa na wrong company na mfanya asibadilike. Lakini sasa baada ya Mange kusema hayo, Wema amekuja kukuna ni kama vile kukanusha na kusema kwamba hakuna ambaye anamjua sana zaidi ya mama yake mzazi. Kwa hiyo nyie mtasema, mtazungumza, ila mwisho wa siku yeye kama ameamua kubadilika atabadilika. Na watu walijaji wakasema kwamba, so watu wengi sana wakawa wanaendelea kujaji wakisema kwamba unajua Wema tumesha kuona kuna muda unasema unabadilika lakini haubadiliki. So alivyokuja kutema cheche na kusema kwamba hakuna ambaye anamjua sana zaidi ya mama yake mzazi, kwa hiyo wengine ni kama vile mnajifanya mnamjua lakini hamumjui sana. Ni kitu ambacho kinamshangaza kwa sababu yeye sio malaika, yeye sio Mwenyezi Mungu, yeye sio nabii wa Mwenyezi Mungu kusema kwamba wao hawakosei. Yeye ni binadamu kama binadamu wengine. Nobody is perfect. Alisema I'm not an angel. Unaelewa? Yani mimi sio malaika. Sio kwamba eti kusema kwamba nitafanya 100% niwe perfect. No, mimi ni binadamu. I'm a human being. So kama vile mnaendelea kusema hivyo, basi kila mtu anaweza kaa perfect dakika zote, lakini hayupo. Aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. So Wema ni kama vile alikuja kumjibu Mange baada ya ile posti ya Mange. Sasa ameona, anaona kama mnazingua. Mimi kama mimi najijua, mimi pia ni binadamu. Nimeamua sasa hivi kubadilika, nitabadilika. Hicho kipindi ambacho nyinyi mnakijudge, mimi pia ni binadamu, siwezi kufanya yote nikawa sawa. So sisi tunamtakia kila laheri Wema, kama kweli ameamua kusimama, tuione Little Sweetheart inasimama kama duka kweli, afanye biashara. Kuna wasanii mbalimbali ambao wameamua kustea katika biashara na tunaona wana move na wanafanya vitu vikubwa vingi. Watu ambao wamepita katika list ya Miss Tanzania na leo tunawahata, unajua hata ile kuwasikia katika skendo chafu ni wengi sana. Kuna dada mmoja sikumbuki aliwahi kuwa Miss Tanzania mwaka gani, lakini anakwenda kwa jina la Nargis Mohamed. Kama umewahi kuangalia ile video ya Professor J ile ya Zari Lamentari, yule mdada ambaye alikuwa anaitwa Vicky mle ndani, jina lake kamili anaitwa Nargis Mohamed. Amewahi kushiriki Miss Tanzania na alishinda kuwa Miss Tanzania miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Unaweza kuniambia unafahamu alipo Nargis leo? Ukiwa si mtu wa kufuatilia sana, unaweza hata usijue yule dada alipo. Na naona hata kuna baadhi ya watu wanajiulizaga labda hakuwa Mtanzania. Yule dada ni Mtanzania pure, anakwenda kwa jina la Nargis Mohamed. Ukipita Instagram page yake anatumia @NargisMohamed hivyo hivyo. Ni mfanyabiashara mkubwa hapa nchini Tanzania. Ingawa si yule mtu ambaye anajiweka sana katika mitandao. Anaposti biashara yake, anaposti maisha yake binafsi, lakini Nargis ukimfuatilia lifestyle yake, Ukisema umfuatilie yule dada utaona anaweza kumaintain status yake, yupo katika ubora wake, lakini ni mtu fulani ambaye sasa hivi ana familia yake na maisha yake binafsi. Huwezi kumuona na vitu kama hivyo, lakini amesimamisha biashara na biashara inaenda. Kuna mtu kama Nancy Sumari, Mange amemtolea mfano. Nancy yupo, tunamuona sasa hivi na mume wake yule, wako busy na DSTV. Kuna mtu anaitwa Nasrin Karim. Nasrin yupo anafanya zake biashara za nani, ni mtu ambaye anatengeneza kacha hizi, anadili na vitu vya asili, anatengeneza kacha. Kuna Faraja Kota ambaye tunamfahamu kama ati Faraja Nyarandu, ni mkurugenzi wa Shule Direct. Ana run ile kampuni yake inaitwa Shule Direct, anajihusisha na masuala ya mashule hivyo. Wapo wengi. Kuna Jacqueline Ntuyabaliwe, wengi tukimfahamu kama Jacqueline Mengi. Unamwona Jackie mpaka wana kundi lao wanajiita 5G. Unaona eh? Wanafanya vitu vinaendelea kuonekana katika jamii, lakini wamepita huku katika Miss Tanzania na wamesimama, hawajaambiwa na mtu jielewe, jitambue. So mimi na imani kwa Wema pia anayo fursa na anaweza akafanya hivyo na akasimama na akafanya makubwa katika jamii. So si tumtakie kila laheri, ingawa kila siku amekuwa akija katika mitandao akisema anabadilika anabadilika, lakini mwisho wa siku yanakuwa yale. Lakini nobody is perfect zaidi ya Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo mimi na wewe pia tuna mapungufu yetu. So hata yeye pia ana mapungufu yake, lakini na imani atakuwa sawa kama ameamua kubadilika na kuweza kuendesha maisha yake. Tumtakie kila laheri, na katika safari hii ambayo ameianzisha kusema anabadilika, basi kila laheri kwake. Mwenyezi Mungu akamfanye kuwa binti bora, awe mfano wa kuigwa. Ingawa Wema na kismeti, asikwambie mtu. Akikitumia kismeti chake kufanya kitu bora zaidi, atakuwa si Wema huyo ambaye watu wanamlalamikia. Unajua kama mtu unasikia mtu anakuambia natamani kwenda dukani kwa Wema, natamani kumuona Wema, anaenda ananunua nguo ili amuone Wema, duka lake litakuwa linajaza kila siku. So ni jambo tu la kuweza kufanya kilicho bora na kuamua kusimama katika misingi yako unayoamini. Muda mwingine tuamue kumrudia Mwenyezi Mungu, na hivi ambavyo vinaendelea, una mchango wako pia wa kuweza kumshauri kwa namna moja ama nyingine. Najua anapita na comment atasoma, kwa hiyo usisite kutoa comment yako, ataweza kuipitia. Yaweza kuwa wewe ukawa chachu ya Wema kuweza kubadilika kwa kile ambacho utaweza kumweleza. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.